Bado tuko Tanga na ziara ya kamati ya mafunzo ya makatibu wakuu pamoja na viongozi mbalimbali ambao tumekuja kutembelea. Nzuri zaidi nimekutana na hapa kwenye chuo hichi. Chuo hiki kinasimamiwa na wakala wa mafunzo ya mifugo LITA. Wao wanaendesha mafunzo hapa vizuri zaidi, na hapa ninaye mkuu wa campus hii kwa upande wa Tanga hapa LITA Buhuri. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Salama salama kabisa kabisa.
Kwema kabisa. Tuambie wewe ni bwana nani na hapa LITA Buhuri nini hasa ambacho mnakifanya?
Mimi kwa majina ni William Moshi, ni mkufunzi mwandamizi, lakini pia ni meneja wa campus hii. LITA Buhuri ni moja ya kampasi 8 za wakala ya mafunzo ya mifugo nchini. Sisi katika kampasi yetu tunatoa mafunzo ya muda mrefu, lakini vile vile tunatoa mafunzo ya muda mfupi. Tunatoa huduma za tunafanya tafiti tumizi, lakini na huduma za ushauri, lakini pia tunahusika na uzalishaji wa rasilimali mbalimbali za mifugo pamoja na malisho na mbegu zake.
Mtu ananufaikaje na haya mafunzo ya muda mfupi? Kwa sababu ni muhimu zaidi. Nimeona kuna mafunzo ya siku, mafunzo ya wiki, mafunzo ya mwezi. Mtu ananufaikaje?
Kwa kweli kwenye upande wa mafunzo ya muda mfupi, hii ni huduma ambayo tumetoa kwa muda mrefu sana tangu chuo kilipoanzishwa mwaka 1980, na tumekuwa mara nyingi tunatoa mafunzo kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na hasa kwenye lile eneo la uongezaji wa thamani wa mazao haya ya maziwa. Kwa mfano, tumekuwa tukiwafundisha umuhimu wa kuchakata maziwa na thamani ya kuchakata maziwa haya. Kwa mfano, lita moja ya maziwa inauzwa shilingi 1000 kabla haijachakatwa, lakini itakapochakatwa na kuwa maziwa mtindi, thamani yake inaongezeka mara mbili. Lakini wanapokwenda kuchakata na kutengeneza yogurt, thamani yake inakwenda hata mara nne ya ile thamani ya awali. Kwa hiyo wakati ule ambapo maziwa yamekuwa ni mengi na pengine bei imeshuka, wafugaji wetu wanapopata maarifa haya kupitia mafunzo tunayotoa, wanaweza pia wakaendelea kupata faida na wakaona umuhimu wa kuendeleza ufugaji.
Watu wanajiungaje kwa ufupi zaidi? Watu wa kawaida, wafugaji, mfugaji wa kawaida kabisa anataka aje ajifunze hapa, anajiungaje? Wakaribisha watu kutoka Zanzibar.
Kama chuo au kampasi tuna utaratibu wa kutangaza nafasi zetu au fursa za masomo, kwanza kupitia website ya wakala, lakini kupitia account za mitandao ya kijamii. Tunayo TikTok LITA Buhuri, tuna LITA Buhuri Facebook, tuna Instagram. Kule kuna matangazo ya shughuli zetu na kozi zetu, lakini pia tunatumia media mbalimbali. Kwa mfano tunatumia vyombo vya redio kutangaza nafasi hizo na hata wadau mbalimbali katika maeneo mbalimbali, hususani wanafunzi waliopita hapa katika maeneo mbalimbali wanaendelea kutangaza chuo chetu. Kwa sasa hivi tuna wadau wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi, na tunawasiliana nao, na wakati mwingine tunapata pia wafugaji au wanafunzi kutoka katika nchi hizo.
Kilomita kama 12 hadi kufika hapa kutoka katikati ya mji. Vizuri kabisa, utapata huduma zote nzuri zaidi. Shukrani sana mkuu, hongera sana kwa kazi.